Nenda kawasalimie kidogo.
Basi ngoja mimi niwawahi basi.
Wawai ndugu yangu. Nenda.
Ah, sawa.
Oh, uwai hapo ndugu yangu.
Haya.
Oh.
Uwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga majungu. Mina.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, amka.
Kwani kumekucha?
Ndiyo, amka. Amka basi. Za asubuhi.
Safi, vipi?
Safi, umeamkaje?
Nashukuru Mungu.
Mimi nataka kujua shangazi anakuja lini? Maana naona siku zinaisha tu afu sielewi. Nataka unapotoka hapa uenda kazini nielewe kimoja.
Mke wangu, shangazi atafika. Unaelewa?
Kila siku unaniambia hivyo hivyo, atafika atafika, alafu hata hafiki. Kwa hiyo nataka nielewe.
Basi sawa, ngoja kwanza nitampigia simu. Sawa.
Sawa basi, amka ujiandae uende kazini.
Walimwengu bwana, unataka kunishauri nini kuhusu pesa? Aliyokuwa Waswahili wanasema hivi, pesa inaondoa matatizo na matatizo pia yanaondoa pesa. Waswahili wanasema ya kwamba heshimu heshima. Najua watu wengi sana wataniuliza na watanishangaa kwa nini nimezungumza hivi, na Waswahili wao hao wakasema ya kwamba asiyojua maana usimwambie maana, maana hata kama ukimwambia maana haina maana yoyote, maana yeye hajui maana yake. Maana hata aligundua pesa mwenyewe alikufa kwa madeni. Kwa hapo kwangu mimi pesa haina thamani ya aina yoyote, sio mimi, ni wahenga huko nyuma.
Karibu.
Asante.
Kumbe ni wewe.
Eh, ndio mimi mama. Habari ya saizi?
Salama za saizi?
Safi, habari za kazi na mapumziko.
Nzuri. Safi kabisa.
Afya vipi?
Tunaendelea vizuri.
Ona kazi nikabidhi na mheshimiwa mzee, nimeshamaliza.
Eh. Mpaka kule banda la kuku.
Safi kabisa.
Ah, basi tunashukuru sana.
Haya, asante.
Asante.
Fika mzee nisalimie, mwambie kijana wako ameshamaliza kazi.
Nitamwelekeza. Sawa.
Basi baadaye.
Sawa.
Pole sana kwa matatizo yanayokukabili.
Asante jirani yangu.
Hili tatizo linatokana na nini?
Mimi nashindwa kuelezea hata nianzie wapi. Maana tulikuwa tumekaa tu hapa tunaongea, tunapiga story, tunaongea vitu tu vingine. Lakini nashangaa alikuwa amelalamika kichwa kichwa kichwa. Hatimaye ndio hivyo.
Na majibu ya hospitali?
Hospitali wanasema msongo wa mawazo.
Mawazo. Na vipi upande wa pili?
Kiukweli upande wa pili huko bado hatujaenda. Hivi hapa na hapa inabidi wadogo zake niwaite, tupitishe mchango tuende kwa upande wa pili.
Ni vyema pia mngeenda na upande wa pili, maana hii hali sio ya kawaida.
Kabisa.
Yaani mtaa mzima sasa hivi ukisikia stori ni stori za mume wako.
Ndio.
Pole sana.
Ndio.
Basi sawa. Ikihusu masuala ya mchango usiache kunishtua, sawa?
Sawa, nashukuru.
Sisi tutakuwa bega kwa bega.
Nimekuelewa jirani yangu.
Ah! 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 Ai! Ah! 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 Ai! Mguu wangu. Ah! Ah! Ah!
Jongo, ndugu yangu vipi?
Mguu. Mguu.
Mguu.
Ndio.
Ndugu yangu.
Ah.
Huwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga majungu, mina mwachia Mungu tu. Dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu, mi sina nguvu, wananiweza. Nafasi yangu tu, nafasi yangu tu. Pengine tunashindwa kuelewana, tunatamani kuwana. Oh, na, na, na. Tumwepushe ibilisi, tusivunje undugu kisa urithi. Tushikamane sisi kwa sisi, mali zisilete ugombanishi. Oh, dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu, mi sina nguvu, wananiweza. Nafasi yangu tu, nafasi yangu tu.
Hivi mume wangu, lile swala vipi la kumtoa shangazi kijijini kumleta mjini? Maana naona kimya.
Ni kweli. Lakini kwenye ile nyumba kubwa nimewatoa wale wapangaji, watakaa mabandani. Alafu then shangazi alipofika watakaa nyumba kubwa. Ya, lakini hata hivyo nilimpigia simu akaniambia hali yake iko vizuri. Kwa hiyo atapokaa sawa atafika.
Sawa, maana niliona kimya hujanipa mrejesho wowote.
Hapana mke wangu, mambo mengi. Kwa hiyo ulikuwa unakumbuka kumbe. Ah. Basi bye. Baadaye.
Haya, baadaye.
Haya.
Haya.
Kuja kwa hapa nimekuja kuchukua kodi yangu ya nyumba.
Sawa mama, lakini hapa sina hela, yaani mambo yangu magumu.
Habari za biashara mimi sijui. Mimi ninachojua kodi yangu ya nyumba.
Nimekuvumilia muda mrefu.
Yaani tatizo mama, biashara mimi ninazozifanya. Unaona? Yaani mimi kazi yangu nachukua nazi nazungusha. Umeelewa? Sasa ninakochukua kule na bosi wangu ni huyu mmoja kwa sababu sina hela keshi. Kwa nategemea nichukue nizunguke, nikizikiisha ndo nipeleke hela yake. Faida ndo ndogo nile na ndugu zangu na nyingine ndo hiyo nijiwekea akiba kama hivyo mambo ya pango. Lakini sasa hivi bosi wangu huyo nichukuaga nazi hayupo. Amesafiri hivi leo ndo anarudi. Kwa wiki hizi hapa zote sijafanya biashara yoyote. Kwa hiyo nilikuwa naomba univumilie japo kidogo, unipe hata muda.
Unakumbuka umenisumbua muda mrefu. Nimemtuma mtoto mara kumtuma, unamwambia mtaleta mtaleta, sijakuona mpaka leo.
Yaani hapo labda tusifanye jioni tu mama, kwa sababu bosi wangu yuko njiani. Inawezekana akiingia jioni.
Kwa hiyo nisipoikuta hiyo pesa, kodi yangu nisipoikuta hii nyumba mnahama.
Mama isifikie tena huko, tukuama tena. Eh?
Ndio nimesema kama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, hii nyumba mnahama nisipokuta kodi yangu.
Aya sawa. Ila utaikuta mama baadaye.
Mkuu, nimekuja hapa naomba nibadilishiwe masharti. Yale masharti yameshanishinda.
Unataka ubadilishiwe masharti?
Ndiyo mkuu. Mkuu, huyu si mke wangu mkuu. Kwa nini unataka kunifanyia vitu kama hivi mkuu? Tafadhali mkuu, kumbuka kuwa huyu ni mwanamke, atakuwa ni watatu kuweza kumpoteza. Na mimi ndo kitu ambacho nilikuwa nakiogopa mkuu. Tafadhali mkuu, nakuomba. Nakuomba mkuu. Mimi sipo tayari kuweza kumpoteza mke wangu.
Ole wako usipomwambia mkeo.
Asante sana mkuu.
Bwana Chigasa, karibu sana.
Ah, fresh.
Sasa Waswahili wanasema hivi, mficha maradhi siku zote kifo ndio kinamuomboa, na mficha uchi siku zote hazai. Wahenga waliozungumza maneno haya sio kana kwamba wamekosea au walikurupuka, la hasha. Walizungumza kwa sababu kuna vitu waliviona katika maisha ambayo wao walikuwa wanaishi hapo awali. Misemo hii si tumeikuta tu, na kama tumeikuta basi tuifanyie kazi, kwa sababu waliotupita nyuma wameshazungumza. Sasa turudi kwenye point. Unajua, hatoka siku ile kuna maneno ukawa umeniambia mimi yakuniingia akilini. Mimi napenda kwenda straight. Bwana Chigasa, wewe yule mgeni aliyefika nyumbani kwako wewe unamfahamu fika, Na pia naona kabisa moyo wako unahitaji msaada, na huwezi kupewa msaada wakati ukweli unauficha. Huo ni uongo, tunaongopeana tu. Sasa mimi nimekuita hapa.
Wananiweza, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu. Pengine tunashindwa kuelewana, tunatamani kuwana. Oh, na, na, na. Tumwepushe ibilisi, tusivunje undugu kisa urithi. Tushikamane sisi kwa sisi, mali zisilete ugombanishi. Oh, dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu,